Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwamba vinamsumbua na kumstress Harmonize ni issue ambazo zimekuwa zikimkabili hususan miezi hii miwili. Ni kwamba tumeona kwamba ngoma zake mbili zimeshushwa YouTube. Umeona, kuna nyimbo inaitwa Sherehe ambayo Harmonize aliitoa, lakini ile nyimbo ilikuwa claimed kutoka kwa msanii kutoka Kenya. Kenya huko bwana, kuna msanii ambaye ni underground au upcoming artist ambaye ameclaim nyimbo ya Sherehe akidai kwamba idea ya wimbo ule umefanana na wimbo wake. Kwa hiyo akatuma email YouTube, ile nyimbo ikashushwa. Kitu ambacho kiukweli kitakuwa obviously lazima kitakuwa kinamdisappoint sana Harmonize. Umeona? Harmonize alizungumzia hiyo issue na bahati mbaya ni kwamba alikuwa tayari mpaka ameshaanza process za kushoot music video ya nyimbo hiyo, lakini at the end of the day mpaka sasa hivi tunaona kwamba management ya Harmonize labda imeshindwa kusolve hiyo issue. Umeona, mpaka sasa hivi tunaona kwamba kimya Harmonize mpaka leo hii ile ngoma haijafanyiwa mchakato wa kurudishwa YouTube na mtu aliyeclaim anafahamika. Sasa sijui ni nini kilichoshindikana. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba ngoma nyingine pendwa, yani ni ngoma kali zaidi ya Sherehe. Umeona? Yani ni ngoma kubwa mno. Yani ukilinganisha ile ngoma ya Sherehe na ngoma hii hapa ambayo Harmonize ameamua kuitoa ya Yanga, Yanga Bingwa, Yanga unaifungaje? Bwana, hii ngoma ni kali sana na tulikuwa tunajua kabisa kwamba hii ni ngoma ambayo ina potential kubwa sana ya kufanya Harmonize akafika mbali, au hii ngoma ilikuwa ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa mwaka huu, kwa sababu ni nyimbo ambayo tulikuwa tunaona kabisa kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo watu wamezipokea, wamezikubali, wameipokea kwa mikono miwili, watu wanaselebuka nayo mpaka leo hii, hususan kipindi kile kipengele cha Wairo dobi dobi pale nini, bwana, watu wanaipenda sana hiyo. Lakini mpaka sasa hivi tunaona kwamba ngoma haijarudi YouTube na kuna jitihada ambazo zilikuwa zimejitokeza, kwa sababu kwa mujibu wa habari ambazo tulikuwa tumezipata ni kwamba hii ngoma ilikuwa claimed na msanii kutoka Congo Innoss'B. Haijajulikana kwamba ni yeye Innoss'B au kuna mtu mwingine huko YouTube ametumia jina hilo la Innoss'B. Umeona? Kwa hiyo walimpigia Innoss'B yeye Harmonize na Rayvanny, na of course Innoss'B akasema kwamba ngoja niongee na management yangu waangalie kama kuclaim wao huaga ndo wanafanya hivyo vitu, kwa hiyo ngoja niwacheki tuone kama wao ndo waliofanya, na kama wamefanya hivyo basi watatuma email YouTube kwa ajili ya kuitoa hiyo claim, ngoma irudi hewani. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba hiyo ngoma haijarudi hewani. Kwa hiyo hatujajua kwamba what is going on, kwamba ni Innoss'B yeye ndo aliyeclaim au ni mtu mwingine anajiita Innoss'B huko YouTube ameclaim ngoma hiyo. Sababu ya hii ngoma kuwa claimed haijajulikana, lakini wadau wanakuambia kwamba imefanana na nyimbo fulani hivi ya Innoss'B kwenye upande wa beat. Kwa hiyo Harmonize bwana yuko katika wakati mgumu sana. Umeona hii ngoma kwa kipindi kile, kwa sababu ilivyotoka tu na unajua kabisa kwamba ilitoka kipindi kizuri, yani kipindi ambacho mashabiki wa Yanga ndio wana moto, na siku ya wananchi ngoma ndio ikatoka siku kama mbili hivi kabla. Kwa hiyo ilivyotoka tu ilikuwa iko namba 2 on trending. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza huenda ikawa ingekuwa namba 1 on trending na ingekuwa hata ina views milioni, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Yanga ni taifa kubwa, Yanga ni klabu kubwa, ina mashabiki wengi na lazima wangeisupport ile ngoma kama the way ambavyo sasa hivi imetolewa YouTube, lakini bado watu wanaselebuka nayo kupitia platform nyingine za streaming kama Audiomack, Boomplay na iTunes, huko Spotify watu wanaselebuka nayo kama kawaida. Je, ingekuwepo YouTube unahisi kwamba ingekuwa inafanya makubwa kiasi gani? Umeona? Kwa hiyo Harmonize bwana amehangaika, amemcheki Innoss'B, lakini tunaona mpaka leo hii kimya, haijarudi. Mpaka kuna kipindi akatangaza kwamba Innoss'B analifanyia hilo swala kazi na wakisha alifanikisha basi moja kwa moja kulikuwa kuna possibility ya Harmonize kufanya collab na Innoss'B ya ngoma hiyo hiyo ya Yanga Bingwa, lakini tunaona mpaka sasa hivi kimya. Hatujajua kwamba follow up imekuwaje, lakini kwa namna moja au nyingine Harmonize sasa hivi amezungumzia tena hicho kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kinamtafuna, na amegusa kuhusiana na kampuni ya distribution. Kuna distribution company ambayo yeye anafanya nayo kazi inaitwa Mziki. Kwa amewacheki Mziki nao pia waone wanaweza wakamsaidia vipi kuhusiana na hii issue, kwa sababu hawa Mziki nadhani ndo wanasimamia distribution ya kazi za Harmonize. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweka ujumbe hapa ambao huu ujumbe unasomeka hivi. Nataka nikusomee ujumbe ambao Konde ameuweka katika Insta story yake pale kufuatia kwa vitu ambavyo vimekuwa vikimkabili, mambo ya nyimbo zake kutolewa YouTube. Konde kaandika kwamba ngoma kama Yanga Bingwa kwa mwaka inakuaga moja. Yaani inakuaga moja pekee, ingawa kuna kuaga na ngoma zingine kali Kuifanyia figisu, ingawa kuna kuwaga na ngoma nyingine kali, kuifanyia figisu kuitoa YouTube ni kurudisha nyuma Bongo Flava. Please bring back this song on YouTube. Hello mziki, where are you now? Umeona, hicho ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize kwamba amewacheki pia mziki, anawauliza wako wapi katika swala zima la kupambania hii ngoma irudi YouTube. Harmonize anatamani sana hii ngoma irudi YouTube, na kwa mujibu wake yeye mwenyewe pia ana imani kubwa sana na hii ngoma, mpaka ameandika kabisa kwamba ngoma kama Yanga Bingwa huwaga zinatokeaga moja tu kwa mwaka, japokuwa kuna kuwaga kuna ngoma nyingine kali, lakini ngoma kama ile huwaga zinatokeaga mara moja tu kwa mwaka. Ni kweli ndio hivyo mambo yanavyokuaga, unaelewa? Yaani hawa wasanii kutoa nyimbo ni rahisi, lakini kutoa hiti sio jambo dogo. Umeona, yani hiti huaga hazijagi mara kwa mara. Hiti bwana zinakujaga kwa nadra. Sasa hii hapa ilikuwa hiti, lakini ndio hivyo tena. Umeona? Kwa hiyo issue, lakini pia vile vile ameelezea feelings ambazo anajisikia kuhusiana na ngoma hiyo kutoka YouTube. Hapa akaandika kwamba kuifanyia figisu kuitoa YouTube ni kurudisha nyuma Bongo Flava. Please bring back the song on YouTube. Umeona? Kwa ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni issue ya watu kuclaim hiyo ngoma na kuitoa huko YouTube ni kurudisha nyuma mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo anaomba kama kuna possibility ngoma hiyo bwana irudishwe YouTube. Umeona? Lakini hakuishia hapo, akawagusa pia mziki ambao ndio distribution company yake inasimamia swala la kusambaza kazi zake za mziki kwenye digital platform tofauti tofauti, kwamba wafanye jambo. Anawauliza wako wapi wamsaidie. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii ni issue ambayo jana tunakumbuka Yanga bwana wameshinda goli 4. Bwana, na nyimbo ambayo watu wameselebuka nayo ilikuwa ndio hiyo hiyo Yanga Bingwa. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuona kwamba Yanga kule wameshinda goli 4, watu wanaselebuka na ngoma hiyo Yanga Bingwa, lakini YouTube hiyo ngoma haipo, ni kitu ambacho kinamtafuna sana nadhani Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo jana bwana Yanga walikuwa wanakipiga na Azam na wamechukua ngao ya jamii by the way. Kwa hiyo Yanga inazidi kupata mafanikio ya hali ya juu, yani sio poa, sio jambo dogo hata kidogo, yani mambo ni moto kweli kweli. Yani mambo ni moto kweli kweli. Jana bwana ni kwamba Faisal Salum Toto alitangulia kwa kuipatia goli timu yake ya Azam. Umeona bwana, Fei Toto bwana mapema kabisa mnamo dakika ya 10 na, yani dakika za mwanzo kabisa, ilikuwa ni kama dakika ya 13 14 hivi, ni kwamba Faisal Toto bwana alipata mpira na moja kwa moja bwana akauweka wavuni. Ilikuwa dakika ya 13. Dakika ya 13 Faisal alipata mpira akatia wavuni, hilo likawa ndo goli la kwanza. Lakini pia vile vile bwana Yanga bwana hawakulemba na wenyewe nao. Baada ya muda mfupi tu ni kwamba na wenyewe nao pia wakarudisha goli hilo kupitia mchezaji wao anayefahamika kwa jina la Dube, Mpumelelo Dube. Huyu ni mchezaji kutoka South Africa ambaye yeye bwana dakika ya 18 akarudisha hilo goli. Umeona bwana? Kwa hiyo mambo ndo yakawa hivyo. Hiyo ikawa 1-1, lakini baadaye tena muda ulivyozidi kwenda ni kwamba goli likaja la kujifunga. Bwana hapa ya Azam mwenyewe akajichanganya. Yoro Diaby akajifunga goli bwana. Umeona, hiyo ilikuwa ni dakika ya 27. Lakini pia vile vile mambo hayakuwa mabaya pia kwa upande wa Yanga. Stephane Aziz Ki alipata goli tena jana. Huo ndo ukawa mkwaju wa tatu. Umeona bwana, ilitokea kwenye kona. Stephane Aziz Ki moja kwa moja mnamo dakika ya 30 akatia wavuni ule mpira. Umeona bwana, kwa hiyo hapo mpaka hapo ikawa ni 3-1. Lakini haikuishia hapo, adhabu iliendelea. Adhabu iliendelea. Maximilian Nzengeli aliingia kama kawaida super sub akiwa ametokea bench, akaja akaweka tena naye pia mua mwingine wavuni. Ilikuwa ni goli zuri sana, ilikuwa tobo ile. Na pasi ilitoka kwa Chama, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa mara ya kwanza kabisa Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja bwana ni kwamba dakika ya 91 Chama akampenyezea mpira Maximilian Nzengeli, Nzengeli akauweka nyuma ya net. So ikawa ni goli la 4. Kwa hiyo ikawa ni 4-1. Watu wameselebuka na ngoma ya Yanga Bingwa, lakini ndo hivyo Harmonize inamuumiza.
Akiona kwamba ngoma haiko YouTube. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.